اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوانا إلا على الظالمين. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. يا معشر الإخوة، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Vipenzi vya Allah, vipenzi vya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, popote pale mlipo, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ndugu Waislamu mnaofuatilia vipindi vyetu ama lyaum ama siku ya leo, wapenzi watukufu, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema katika Qur'ani baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walillahi junudu samawati wal ard. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ana jeshi la mbinguni na ana jeshi la ardhini. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayelifahamu jeshi la Mola wako isipokuwa Mungu mwenyewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana jeshi la mbinguni na ana jeshi la ardhini. Alafu kisha Allah mwenyewe akasema hakuna anayelifahamu jeshi la Mwenyezi Mungu, jeshi lake yeye hakuna anayelifahamu isipokuwa ni yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapenzi watukufu, Nabiyullah Ibrahim zama zake kulikuwa na mfalme, mfalme fedhuli, mfalme jeuri, mfalme ambaye ilifikia hatua yeye alijiita yeye ni Mungu. Siku moja miongoni mwa masiku, Nabii Ibrahimu katika kwenda kumfanyia da'wa huyu mfalme ili akubali imani ya la ilaha illa Allah, kuna Mola anayefaa kuabudiwa isipokuwa Rabbu Jala Jalalu. Kwa kiburi na jeuri na dharau aliyokuwa naye mfalme huyu Namrudh, yeye miongoni mwa majambo ambayo Nabii Ibrahim alimlingania kwayo, alimwambia ewe Namrudh, muogope Allah, hakika mimi Mungu wangu yuhyi wa yumitu, yeye anahuisha na anafisha. Ina maana mwanadamu anaweza akamuhuisha, mwanadamu amemuhuisha kumleta duniani, kisha atamfisha, atamrudisha tena, alafu kisha atakwenda kumuhesabu kwa kile ambacho alichokifanya katika dunia hii. Jeuri huyu dhalimu naye akazungumza kwa kusema ana uhyi wa umitu, mimi pia nahuisha na mimi pia naweza wa kufisha. Nabiullah Ibrahim akamwambia, unahuisha kwa vipi na unafisha kwa vipi? Akaita mmoja katika watu wake, alivyomwita akamkata kichwa, mkata upanga. Alafu akamwita mwingine, akafika akamwambia, wewe nenda tu. Mmoja akamuua, mmoja akamwacha. Baada ya pale na yule bwana Namrudh anamwambia Nabiyullah Ibrahim kwamba umeona sasa, huyu nimemwacha hai, huyu nimemfisha. Sasa hizo sifa unazoniambia sijui Mungu wako anahuisha, Mungu wako anafisha, sasa hata mimi sinahuisha na nafisha. Ni jeuri ya hali ya juu sana. Nabiullah Ibrahim akaendelea tena kumweleza huyu bwana, akamwambia Rabbi yukhriju Allah subhanahu wa ta'ala analitoa jua minal mashariqi ila almaghribi fa'ti biha min almaghribi ila almashriqi. Mungu wangu mimi analitoa jua kutoka mashariki analipeleka magharibi, basi mimi nakuomba wewe Mungu Namrudhi unajiita Mungu, litoe magharibi lipeleke mashariki. Fabuhita alladhi kafar, akahemewa kwa yale ambayo alikuwa akiyapinga, kawa hana la kujibu. Watukufu wa Islam, hakuishilia hapo kwa jeuri yake na dharau yake, aliendelea kujiita yeye Mungu kwa hapa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala akampa mtihani wa mbu. Baadhi ya ulama wanasema mbu yule aliingia kwenye pua, na baadhi ya ulama wanasema mbu yule aliingia kwenye sikio. Iwe itakavyokuwa, ameingia kwenye sikio au ameingilia kwenye pua, lakini aliingia ndani ya kichwa kiufupi. Hata kama ameingilia mdomoni, aliingiwa na mdudu mbu. Sasa mdudu mbu huyu alivyoingia katika kiwiliwili cha Namrudh, ilikuwa afikia hatua hawezi kukaa, anasikia maumivu. Ili yale maumivu ya yule mdudu mbu yapate kuondoka, wapige pige kile kichwa kidogo. Baadhi ya mashekhe wanasema tena kupiga kwenyewe wampige na viatu ndio anapata nafuu. Chukuliwa viatu vya anapigwa anapigwa anapigwa, baadaye ndio anapata nafuu. Yule mbu akianza kuchacha tena, basi inafikia hatua wakaanza kumpiga kwa ngumi za nguvu wale wanajeshi wake na walinzi wake. Hatimaye siku ikawa sasa wakimpiga vile asikii chochote, inabidi wachukue nyundo, wao wanampiga kweli kweli. Baadhi ya mashekh na ulama wakihadithia kisa hiki wanasema ikafikia hatua wakasema basi labda tukate hichi kichwa, tumtoe huyu mdudu anayesumbua, tumweke japo hata tutafute kichwa chengine tubandike. Wengine wakasema hapana, huyu tupige tu kwa nguvu hivi hivi. Kiufupi alikufa dhalili kwa kupigwa mfalme huyu kwa jeuri yake ambayo alikuwa akijitia yeye ni Mungu. Sasa Mungu ndo anasema walillahi junudu samawati wal ardh, na Mwenyezi Mungu anasema wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayefahamu jeshi la Mola wako isipokuwa ni yeye, na Allah ana jeshi la mbinguni la ardhini. Subhanallah. Hivi leo watu wamekuwa miungu, watu wamekuwa miungu katika ulimwengu huu, hujifanya wao kwa sababu ya silaha walizokuwa nazo, jeshi kubwa waliokuwa nalo, uwezo mkubwa waliokuwa nao. Lakini wallahi thumma wallahi, Mwenyezi Mungu ana jeshi ambalo halionekani. Niwape tu mfano mfupi. Leo kinachoendelea kule Israel na nilio Palestina, wallahi alazim, kwa kweli hata kana kwamba tulifikiri mataifa makubwa duniani yataweza kwenda kuwaambia kwanza wasitishe kwanza yale mapigano, yapatikane japo hata mazungumzo. Tulifikiria ni hilo litafanyika. La ilaha illallah. Taifa kubwa miongoni mwa taifa kubwa, rais ambaye tuseme ndo wenye kuitawala dunia kwa nguvu zao na dola zao, amekuja mpaka Israel. Alichokuja kusema pale kwamba nitaleta nguvu ili kukitokomeza hichi kikundi ambacho kinachojiita cha Hamas, na kimepewa sura pia ya ugaidi kwamba hichi kikundi ni kikundi cha ugaidi, mtu kutetea nchi yake. Subhanallah. Ugaidi kama umeenda kulipua sehemu ambako hakuna nini, lakini watu watetea nchi yao muda mrefu wadhulumiwa. Masjidil Aqsa iko pale, watu wapo ndani ya swala wanakwenda kupigwa mabomu ndani ya swala, ndani ya swala mle wanapigwa. Hivi hawa Hamas au hawa wa Palestina na wale wanaokuja kuwapiga mabomu ndani ya msikiti wao, la ilaha illallah. Hivi yupi ni mkorofi zaidi? Yani wale Hamas katika kujitetea kwao ndio wamepewa, wanasema ukitaka kumpiga mbwa wewe mpe jina tu, sema mbwa koko huyo, mbwa koko huyo. Utampiga tu kwa sababu mbwa koko kila sehemu hana thamani, hawezi kukamata hata panya. Sasa kutokana na hali hiyo, watukufu wa Islam na hata msiokuwa Waislamu duniani, tukienda mbele tukirudi nyuma, maiti zinazokufa Palestina, la ilaha illallah, Wanazikwa kwenye kaburi moja kwa siku, maiti zinazikwa maiti 50, maiti 80 zinazikwa kwenye kaburi moja. Na sio kwamba ni mambo yanayofanyika labda kwa vificho. Ingieni kwenye mitandao muangalie. Kaburi linachimbwa kwa lile greda, kisha maiti zinaingizwa mle zinafukiwa. Allahu Akbar. Na bado wanasema wanataka wakaongeze nguvu. Sasa nguvu wanakitokomeza kikundi cha Hamas, nguvu au wanaenda kuwaua Wapalestina? Swali basita la kujiuliza, watu ambao wako kwenye nchi yao, wana mamlaka yao, wana hali yao. Sasa mimi niseme watukufu wa Islam, walillahi junudu samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ana jeshi la mbinguni na la ardhini. Allah subhanahu wa ta'ala ana jeshi la mbinguni na ana jeshi la ardhini. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayeweza kulijua jeshi la Mola wake isipokuwa ni yeye. Tumeona miongoni hao mwa nchi babe duniani Allah amewapa mtihani kama hiyo nchi ya Ufaransa yenye kupinga kweli kweli Uislamu kwa kiwango cha juu. Sio inapinga, wamemchora mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamemchora kikatuni, kumdhalilisha mtume wetu sisi. Lini sisi tuliothubutu kuchora, yani kuchora labda la sangine tuseme Yesu si Mungu, alafu tukamchukua tukamchora kama kikatuni? Wapi? Hakuna. Au si Yesu tu, wale labda watu wanaoabudia labda ng'ombe, wanaoabudia labda moto, tukauchora tu hata moto wao, tukasema tukajaribu kudhihaki ule Mungu moto wao, tukachora kwenye gazeti, tukachora sehemu mbalimbali kudhihaki kwamba ule moto unaoabudia si Mungu. Wapi? Muislamu gani aliwahi kufanya jambo hilo? Kwamba Uislamu ni amani. Na ndio maana Waislamu wamekaa kimya, Waislamu wamekaa kwa utulivu. Si hayo tu, mengi yanafanyika, mengi yanafanyika. Watu wachoma Qur'ani, watu waikanyaga Qur'ani, watu wafanya kadha wa kadha. Hakuna Muislamu hata mmoja aliyenyanyua mdomo labda mpige hata kofi. Juzi tu nyinyi Waislamu wenyewe mlikuwa mashahidi. Mtu kule wapi Kilosa kaichukua Qur'ani akaichanachana, akaikanyaga chini, akaitemea na mate, lakini hakuna hata Muislamu mmoja aliyenyanyua labda hata kofi kwenda kumpiga huyu bwana kisha tukaichana Qur'ani, kuonyesha kwamba Uislamu wetu sisi sio Uislamu kama namna watu vile wanavyousema Uislamu. Uislamu ni dini ya amani, ndio maana ukaitwa neno Islam, neno salama, linatokana na neno salama, al-Islam, kusalimika. Sasa dini yenyewe inatokana na neno kusalimika. Sasa tena inakuwa Muislamu. Ukisikia bana huku watu wamelipua, watu wamepiga huku, alafu wao wanajinasibisha na Uislamu, au wanakuwa mara nyingine sio Waislamu, bali wanataka kuuchafua doa Uislamu. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kwa kweli kinachoendelea pale Palestina, watu wa haki za binadamu wamekaa kimya, mataifa makubwa yamekaa kimya, lakini mimi ninasema walillahi junudu samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ana jeshi la mbinguni na la ardhini. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Mwenyezi Mungu, hakuna anayefahamu jeshi la Mola wako, jeshi la Mwenyezi Mungu isipokuwa Mungu mwenyewe ndo analifahamu jeshi lake. Anaweza kutumia mbu likawa jeshi, akatumia mnyama wa aina yoyote akawa jeshi, kama leo walivyotiwa mtihani mzito Ufaransa na kunguni. Yule ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, anataka kuonyesha ukubwa wake. Ni nchi ambayo ina madawa, ina kila kitu, ina nguvu yani nguvu ya kijeshi na kila kitu, lakini mpaka sasa hawakuweza kumdhibiti mdudu kunguni, la ilaha illallah, na madawa yote yanayopulizwa, lakini wameshindwa kumdhibiti. Hii inatakiwa wajifundishe na waone dhulma gani ambayo wanaoifanya. Kumchola Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha umma, si jambo zuri. Mwenyezi Mungu yuwachukia. Mtu kavaa nikabu yake vizuri, unapiga marufuku, kwani mtu sikajistiri hijabu? Sasa hili ni jeshi la Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bado Mwenyezi Mungu ataendelea kuleta jeshi zaidi ya hilo. Sasa watukufu wa Islam, sisi tunasema kwa ndugu zetu wa Palestina, wallahi hatuna cha kusema, hatuna cha kufanya dhidi ya kuombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhidi ya kuombea dua tu kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kila mmoja kwa nafsi yake, kwa wakati wake, kwa taimu yake. Naam, tudumu na ule uradi ambao kipindi alipochukuliwa Nabii Ibrahim na wale watu ambao walitaka kumuua wakamtosa katika moto, basi Nabii Ibrahim alisema hasbi Allahu wa ni'mal wakil.
Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ndiye atakayekuwa mwakilishi wa hiki ambacho mnachokifanya. Lakini katika mtihani ule alitokea ndege mmoja alikuwa akienda kuchukua maji, anachukua maji kwa mikono, kwa mdomo wake anadonoa, alikuwa anakwenda juu anashushia tone katika ile eneo ambalo Nabii Ibrahim alikuwa ameingizwa katika ule moto. Sasa anaulizwa yule ndege, wewe kindege, wewe mwenyewe tu ukiusogelea ule moto tu unaanza kuungua kabla. Moto ambao zilitafutwa kuni, kwenye riwaya anasema kwa muda wa siku 40 zikawa zinatafutwa tu kuni, likatengenezwa handaki kubwa. Hata wao wenyewe katika kumtia Nabii Ibrahimu katika ule moto hawakuweza kusogea ile karibu, walitafuta kidude kama manati ili wamrushe tu ili aingie mle. Lakini Nabii Ibrahim, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akasema kuambia moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Lakini Nabii Ibrahim kipindi anafanya maandalizi ya kuingizwa katika ule moto alisoma maneno haya, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, Allah ndiye atakayekuwa mwakilishi wetu katika mwakilishi wangu katika hili jambo. Na sisi tuseme tudumu na hii dua tukiwa katika sijida zetu, tukiwa katika swala zetu, tukiwa katika qiyamul laili yetu, tudumuni kusema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, au hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mwenyezi Mungu atutosheleze, Mwenyezi Mungu awe ni wakili wetu. Hatuna nguvu, wanyonge, hatuna lolote, tuna Mungu tu peka yake ambaye atakayeweza kutusaidia katika balaa hili. Watukufu wa Islamu, udhalimu siku zote ukikuta unafanyika kwa mtu fulani, wewe usifurahie. Hata vita inavyofanyika kwa nchi jirani usipige makofi, muombe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akuhifadhi. Akuhifadhi. Vita sio vitu vizuri. Watu wamekatiwa umeme, watu wameenda kupiga kwenye hospitali, subhanallah. Watu wamekatiwa maji, la ilaha illallah, watu hawana maji, watu hawana umeme, wanaishije? Na bado wanaendelea kuuliwa, subhanallah. Mimi na wewe ndugu yangu mtazamaji, tuseme tu hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ndio atakayekuwa wakili wa hili ambalo linaloendelea kuombea dua ndugu zetu hawa. Yule ndege alipoulizwa kwamba wewe kitone chako cha maji kinaweza kikazima moto huu wa Ibrahimu anayeunguzwa, lakini yule ndege alisema mimi naogopa siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala ataenda niuliza, mtume wa Allah alikopo akichomwa, wewe ulichukua maamuzi gani kipindi mtume wa Allah anachomwa? Ulifanya harakati hipi kipindi mtume wa Allah anachomwa? Sasa mimi na wewe tupo hai, tunapumua, tunakwenda kusali kwa amani, kwa utulivu, hatubughudhiwi, twasoma Qur'ani, twatembea, twatafuta riziki. Basi sisi kwenye fursa hii ambayo Allah ametuneemesha nayo, basi mimi na wewe inabidi tuwaombee dua wenzetu waliokuwa katika mashakili. Si kule tu, tuombee dunia nzima watu waliokuwa katika mashakili. Tunasadikiwa kusema kwamba Tanzania sisi tupo katika tunu ya amani, mpaka dunia inafahamu hilo. Sasa hii tuliokuwa nayo sisi amani, basi sisi tuwaombee dua wenzetu waliokuwa katika mashaka mazito, hasa ndugu zetu Palestina, wapo kwenye balaa kubwa, mtihani mzito, mtihani ambao hakuna wa kuwanusuru kwa mtihani ule isipokuwa ni Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Hasa watu wana mawe, watu jeshi lenyewe hawana, wanakwenda kupambana na watu wenye nguvu ya kidora, wenye nguvu ya kila kitu. Kuna nini hapo shekhe? Hapo si kupambana, hapo ni kuuliwa tu. Labda itokee nusura na msaada tu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tunamuomba kwa utukufu wake, kwa mapenzi yake, kwa ihsani yake, awastiri ndugu zetu, kwa sababu ndani ya Palestina Wakristo pia wamo mle. Sio kwamba watakayekufa mle ni Waislamu, hapana. Kuna Wakristo, kuna kanisa mle ndani ya Palestina. Kuna Wakristo ambao wanaabudu ibada zao wako mle. Ina maana hii ikienda mle sio kwamba labda inawashughulikia tu Waislamu, la, inawashughulikia viumbe wote. Sisi dua zetu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla awape nusura wakazi wa Palestina bila kujali kwamba mle ndani kuna nani, kuna muabudia moto, kuna muabudia jua, kuna muabudia nani. Lengo ni watu. Mwenyezi Mungu awape salama. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, sina la ziada. Tudumuni na uradi huu kwenye sala zetu, tukitembea manjiani. Ulikuwa si muda tena huu ya watu sisi kusherekea kwa mambo yetu mbalimbali. Ilikuwa ni muda wa kuumia, wa kuhuzunika. Ilikuwa muda huu watu kufikiria vipi ndugu zetu, kufanya dua maalumu, kumwelekea Allah Subhana, sio kuongea tu na kufanya dua na ikuume katika nafsi yako. Naam, mimi ndugu yako Maalim Shabani, sina la ziada. Wassalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.